Leo ni siku ya pili, tuko katika maonyesho ya nne ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, na tumebahatika pia kutembelewa na serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOSO. Hapa ninaye makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi Rayyan Khatibu pamoja na Faiza Nasor ambaye huyu ni naibu spika wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma UDOSO. Hapa tutaongea mambo mengi sana, lakini cha kwanza ambacho natakiwa ukijue ni kwamba niko na akina mama. Hawa ni wakina mama wote, ni wanawake ambao wameaminiwa kupewa nafasi za juu katika serikali ya wanafunzi ya UDOSO. Kimewavutia kitu gani mpaka mkaamua kuja katika banda letu hapa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kunako maonyesho ya nne ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar?
Asante. Kwanza sisi kama ni viongozi ni wajibu wetu popote pale tutakapoko UDOM, na sisi lazima tuwepo, ni wajibu wetu kutimiza kuwepo katika masuala kama haya.
Ukiachana na kuwa ni jukumu la kuwa labda ni upo katika serikali ya wanafunzi, lakini pia ni fahari kwa Chuo Kikuu cha Dodoma kuwepo Zanzibar. Na mimi nikiwa natokea pande za Zanzibar ninajivunia kuwa mmoja wa wanafunzi ambao wako Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa nikaona nije hapa kuwa support wadogo zangu ambao wana matarajio ya kuja Chuo Kikuu cha Dodoma na wanatamani sana kufika Chuo Kikuu cha Dodoma, waone kwamba kuna watu ambao pia wako Chuo Kikuu cha Dodoma lakini pia nao ni wanatoka Zanzibar. Kwa wasione kwamba labda wapo nyumbani waendelee kubaki nyumbani, lakini pia wanaweza wakatoka nje ya nyumbani.
Sawa, tunakoelekea sasa hivi dirisha la udahili bado linaendelea na watu mbalimbali wanaendelea kufanya udahili ili kuweza kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma. Labda kama ni serikali ya wanafunzi, mnawaambia nini wale ambao wanataka kuja huku katika kuonyesha upekee ambao UDOM uko nao tofauti na vyuo vingine?
Cha kwanza nataka niwaambie wakaribie sana, sisi tupo na sisi ni Wazanzibari pia tunasoma huko, tuko mwaka wa pili, na UDOM ni sehemu ambayo ni sahihi. Ni chuo ambacho ni sahihi, ni unique kuliko vyuo vyote ambavyo vinatoa elimu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na sisi kama viongozi wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma tuko tayari kuwapokea siku ya kwanza wakifika tu katika maeneo ya UDOM.
Ukiachana kwamba ni wito kwa wanafunzi, lakini wito wangu mkubwa pia upo kwa wazazi. Ninatamani wazazi waweze kuwatia moyo zaidi vijana ambao wanahitaji kuja kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma na kuachana na zile nadharia ambazo labda ukitoka nje ya nyumbani utaenda kuharibikiwa au utaharibikiwa kimaadili. Kwa wito wangu mkubwa ni kwa wazazi waweze kuwatia moyo na wasiweze kuwavunja moyo wanafunzi ambao wanahitaji kuja kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma.
Swali la mwisho ambalo hili labda nataka mjibu wote, lakini na kila mtu atajibu kivyake. Mna nafasi kubwa ya uongozi pale katika serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOSO. So kuna kitu gani labda kiliwapelekea nyinyi, labda kuna utofauti, yani kwamba mimi nikashinda hii nafasi, labda unahisi kwamba wewe ni kitu gani kilikupa favor mpaka ukashinda hiyo nafasi?
Kwanza nastahiki hii nafasi na naiweza, na ndio maana wakanipatia, wakaniamini kunipatia kwa sababu tayari nimeshajiaminisha kwao. La pili, kama tunavyojua Chuo Kikuu cha Dodoma kinakusanya wanafunzi wanaotoka kanda tofauti, tukiangalia Zanzibar, wengine wanatoka na mikoani tofauti. Kwa hiyo katika masuala ya uongozi inatoa fursa za mikoa mbalimbali, haichagui tu kwamba labda ni UDOM, labda ni Dodoma, mtu anayekaa Dodoma ndio atagombania nafasi fulani. Hapana, ni chance mbalimbali ambazo zinatolewa katika mikoa mbalimbali. Ukihisi kama unawiwa katika kugombea uongozi, unaweza ukijiaminisha na wao wanakuamini, wanakupatia nafasi.
Sawa, kwako wewe hapo naibu spika.
Unajua siku zote uongozi ni dhamana, na nikinukuu maneno ya mtaalamu mmoja Abraham Lincoln anasema, "If I'm doing good I feel good and if I'm doing bad I feel bad," na that's a religion. Kwa hiyo ninachukulia kwamba ni sehemu ambayo mimi nikifanya vibaya basi siku zote nitajisikia vibaya. Kwa kitu ambacho nina plan kukifanya ama nilitamani kukifanya, nilitamani kuwa ni daraja zuri ambalo litakuwa baina ya management pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipa kipaumbele zaidi katika kuamini kwenye kutatua changamoto za wengine.
Tumeweza kuyasikia maelezo kutoka kwa viongozi katika serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM UDOSO. Wao wameweza kuongelea mengi sana. Ambacho kikubwa nataka tujifunze ni kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM hakizingatii tu katika kutoa elimu iliyokuwa bora, bali hata kukuza vipaji vya wanafunzi ambao wanafika pale. Mfano mzuri wa vipaji hivyo ni vya uongozi kama ambavyo tunaviona hapa mbele. Halafu ni jinsia ya kike. Kwa ni zamu yako wewe sasa hivi kuja hapa kwa ajili ya kusikiliza utaratibu mzima wa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini hata pia kuweza kuja kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Mimi naitwa Raifa Abdallah. Kwa heri kwa sasa.